Mwelimishaji kutoka afisi ya makamu wa pili wa rais Bi Azania Omar Hassan ametoa rai hiyo alipokuwa akizungumza na wakaazi wa shehia ya Pangawe katika hafla ya kuwaelimisha lengo la kutolewa kwa fedha hizo katika kaya maalum ambazo zimeonekana kuwa hazijikimu kimaisha kwa mujibu wa tathmini iliyofanywa na afisi hiyo. Amesema ni vyema wakaanzisha vikundi vya ujasiriamali ambavyo vitawasaidia katika kuwaendeleza pamoja na kuanzisha miradi ambayo itasaidia katika kukuza kipato chao, kwani fedha hizo hazitaweza kuwafikisha lengo kama hawatozizalisha kwa kuanzisha biashara ama kazi za ujasiriamali.
Kwa hiyo kwanza tuondoe siasa, tujenge maendeleo. Maendeleo yatakuja vipi? Tuunde vikundi vya kutukwamua. Sisi hapa tuko sijui watu 200 nadhani, 120 66. 166 ni watu wengi sana. Kwa hiyo jamani, tukaeni vikundi. Hiyo ruzuku tunayoipokea tuipangie mipango endelevu zaidi.
Akizungumza katika mkutano huo, sheha wa shehia Pangawe ndugu Abdallah Juma amewataka wakazi wake kuiga mambo ya maendeleo ambayo yatawasaidia katika harakati zao za maisha pamoja na kuendeleza watoto wao.
Jaribu sana pamoja na yote tuliokuwa nayo, lakini yale ambayo aliyoeleza katika TASAF yanayotukwaza tujaribu kuyatatua, na kuyatatua moja kwa moja ni kupitia njia hii ya kujiunga katika vikundi. Tuko pamoja jamani? Kama tutasimama imara katika hilo, na imani maendeleo yatapatikana.
TASAF imekuwa na mpango wa kutoa fedha katika maeneo mbalimbali hapa Zanzibar kwa kaya masikini ambazo baada ya kufanyiwa utafiti zimeonekana zinaishi katika mazingira magumu na kutojikimu kimaisha. Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.